Jamani, leo katika ukweli mtupu kuna mambo ambayo tunataka tuangalie hapa. Leo nimekutana na mzee mmoja, nimekutana na kijana, sio mzee, ni kijana, lakini ukiangalia inawezekana kaenda kwenye uzee kwa sababu anafanya kazi ngumu sana.
Jana.
Anafanya kazi ngumu kama unavyoona, anavunja kokoto, anafanya nini, yani anahangaika.
Yeah.
Lakini nikamuuliza swali moja, je, unapiga kura?
Ah, kula hapana, mimi sipigi.
Ndugu yangu, tunaenda kwenye uchaguzi, naomba uniambie ukweli, kwa nini upigi kura?
Mm. Ah, kwa sababu hata kama wakipiga kula viongozi wenyewe, yani msimamo wao, misimamo yao mibovu kiufupi. Piga.
Kivipi?
Eh?
Kivipi?
Inajulikana mfano hata kama wakishindwa wao ndo wanakuwa mabingwa.
Sasa sasa ngoja nikwambie.
Ushaelewa? Mm.
Ngoja nikwambie, umesema upige kura, alafu unasema kwamba wakishinda.
Mm. Mm.
Sasa huyo kiongozi kachaguliwa na nani mpaka wewe unasema kwamba kashinda, alafu wewe wakati kumpigia kura? Si unatakiwa upigie kura ili ambayo unayemtaka haweze kupata ile nafasi.
Eh.
Lakini kama hujampigia kura, hivi unategemea kwamba huyo ambaye unayempata atapata nafasi?
Wanapata nafasi.
Atapata nafasi wakati hujampigia kura?
Wanapata nafasi, wanachaguana wenyewe kwa wenyewe. Mm.
Kwa hiyo ina maana unaniambia kwamba hata ukipiga kura wanakuwa wameshakupata kiongozi wao wanayotaka wao.
Mm. Yeah, vile vile.
Sio kweli.
Eh?
Inawezekana?
Inawezekana. Yeah.
Una uhakika na hilo?
Yeah.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Unaweza kapiga huku zikamishwa huku. Huyu akawa bingwa japokuwa hakupangwa.
Kwa hiyo hilo ndio sababu ambalo nakusema wewe usipige kura.
Sipigi kula mimi katika maisha yangu.
Hilo ngoja nikwambie. Kwa mujibu wa katiba ni kwamba wewe mwenyewe unajinyima haki usipopiga kura.
Mm.
Ni mara mia upige kura, uhakike kwamba nimepiga kura, halafu yule mtu ambaye ulimpigia kura akashindwa, utasema kwamba mimi kura yangu nilipiga lakini alishindwa.
Mm.
Hata yule akishindwa kutimiza majukumu yake, ukasema mimi wewe sikukupigia kura kwa sababu wewe uliingia mwenyewe. Ndio maana utakuwa na mamlaka kusema kwamba huyu hafai, lakini kama ukupiga kura ni kwamba umeshamkubaliana kwamba yule anafaa. Umeelewa hapo?
Mm.
Kwa hiyo piga kura. Bwana jamani, katika ukweli mtupu lazima kutuambiane jambo moja. Sasa hivi nchi yetu tunaenda kwenye uchaguzi. Lakini kama ukisema kwamba mimi sipigi kura, umekaa tu nyumbani, ukasema kwamba bwana watakamchagua ndio huyo huyo, usije ukalalamika. Tambua kwamba unampa kiongozi miaka 5. Hiyo miaka 5 kama atakufanyia utumbo ndio huyo huyo atafanya utumbo, kwa sababu wewe kumpigia kura lakini umekubaliana naye. Sasa vijana wangapi ambao hampigi kura? Na asilimia kubwa vijana wengi hampigi kura kwa sasa. Kwa nini hampigi kura? Mnaharibu. Hebu toka. Hakikisha sio kupiga kura tu, vyama viko vingi, sio lazima uwe kwa chama kimoja. Vyama viko vingi, nenda chama hiki, nenda chama hiki, lakini timiza wajibu wako. Ukweli ni kwamba vijana hatutimizi wajibu wetu. Vijana hatutimizi wajibu wako. Hata kama unafanya kazi, fanya kazi, lakini hakikisha kwamba unapiga kura. Ndugu yangu, unaitwa nani kwanza?
Naitwa Othman.
Nani?
Othman.
Osman.
Yeah.
Osman, fanya kazi, fanya nini, hakikisha umepiga nini?
Kula.
Kura. Inawezekana hata kitambulisho cha kupiga kura huna.
Mm.
Sasa yani jamani, imeshapitishwa zaidi ya mara tatu kwamba kwa ajili ya upate kitambulisho cha mpiga kura. Alafu wewe ukishatimia miaka 18 hakikisha umepata kitambulisho cha kupiga kura. Usikae nyumbani, na hicho kitambulisho kinaweza kitakusaidia sio kupiga kura tu, hata katika mambo mengine ya ziada. Huo ukweli na ukwambia ni kwamba vijana wengi ampigi kura. Mnasema kwamba kiongozi akapita ndo huyo huyo, alafu baadaye unaanza kulalamika kwamba kiongozi hafai. Wewe ndo haufai, sio kiongozi ndo hafai. Wewe ambaye hujapiga kura ndo hufai. Ndo ukweli ubakie nao. Nimemaliza. Kwa hiyo ndugu yangu.
Nitapiga kura, nitapiga.